Wakazi ama wafanyabiashara wa muguka katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, walikabiliana na maafisa wa polisi wakilalamika kuhusu marufuku iliyowekewa mmea huo katika eneo la Pwani. Wafanyabiashara hao walifunga barabara na kuwasha mioto wakidai kuwa shughuli zao za kiuchumi zimevurugwa na marufuku hayo.
Majuzi iliyowekwa biashara ya muguka katika kaunti kadhaa eneo la Pwani inaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa watafunaji na wakulima wa zao hilo. Hapo jana wakulima wa muguka pamoja na wauzaji wa mmea huo walikabiliana na maafisa wa polisi katika eneo la Runyenjes, kaunti ya Embu, wakilalamikia kuhusu marufuku hiyo.
Hao watu wa miraa ambao wanunua miraa, hao watu wamepanda miraa wamegandamizwa sana, wamekasirika sana kutoka juzi, jana, leo. Hakuna kitu biashara wa miraa wanafanya huko Mombasa.
Shughuli za uchukuzi zilitatizwa baada ya waandamanaji hao kufunga barabara. Wanalalamikia kuwa agizo la gavana wa Mombasa la kuharamisha uuzaji muguka katika kaunti hiyo si halali na linapaswa kubatilishwa.
Over 105,000 farmers in Embu alone. In fact, if we follow that chain, we have over a million people affected. So this was so unfair. These are what we call insensitive decisions. The court is going to quash these executive orders given anyhow by the governors, and we are going to have farmers getting their rights.
Kufikia sasa kaunti tatu za eneo la Pwani zimetangaza marufuku ya biashara ya muguka.